Karibu sana mpenzi mtazamaji wa G-Info Tech, tunaendelea pia katika siku ya leo tutajifunza na mwendelezo wa somo lililopita Microsoft Word. Leo tutajifunza Microsoft Word pia katika sehemu ya kuchora shape, kwamba namna gani nahitaji kuchora shape yoyote kwa kutumia Microsoft Word. Kama unahitaji kuchora shape kwa kutumia Microsoft Word, tutafungua Microsoft Word kama tulivyoona katika video ambayo imepita. Una click then ita kwenye typing button tuta type Microsoft Word, tutaandika kabisa Microsoft Word. Ukiandika Microsoft unaona bado inakuwa zinajitokeza nyingi, lakini Word ambayo tunaitafuta ndio hii hapo Microsoft Word. Una double click then ita open kama tulivyoona katika video ya hapo mwanzo. Baada ya kuwa ime open, tuna select single, tuna select blank yetu ambayo tunahitaji kufanyia kazi. Kwa namna hiyo tutakuwa tumeopen. Kama tulivyoona kwamba kipindi tukiangalia video ya namna ya kuchora tables, kwamba unapokuwa ukihitaji kuchora shape tunaenda katika sehemu ya insert. Kuna kipengele kinaitwa shape kama kinavyoonekana hapo hivi, ndipo tunaweza tukakiopen. Tunaenda kwenye mshale kama tulivyoelekezana kwa kutumia tables, una click kwenye shape alafu inakuwa imeopen kwa namna hiyo. Ikisha open unachagua shape yako ambayo unakuwa unahitaji. Mfano labda unahitaji shape ya duara, labda unahitaji shape yako ya duara. Unaona ukisha click inakuwa inakuja inaonekana kwa alama ya kujumlisha kama ambavyo inaonekana hapo hivi. Sasa kama unahitaji kuchora shape yako, unakuja mahali hapa una left click kasa yako. Unapokuwa unahitaji kuchora una left click kasa yako, afu unakuwa una move kulingana na ambavyo unakuwa unahitaji. Kama ni duara kabisa ambayo unahitaji ile duara straight inakuwa inaonekana hivyo. Kama unahitaji umbo kama la yai inakuwa inaonekana kwa namna hiyo. Kwa hiyo shape yako inakuwa imekamilika kama unahitaji shape ya duara. Kama unahitaji kuifill rangi ya badilike isiwe rangi ya blue, cha kufanya inaona hapa juu kwenye shape inakuonyesha kwamba unaweza ukaselect hiyo shape yako iwe black, iwe nini, iwe na nini, na ni kutegemea tu ambavyo unahitaji. Kama unahitaji iwe white kwa namna hiyo. Sasa tunapotaka kuifill tubadilishe namna ya kufill, unaenda katika sehemu hapa imeandikwa shape fill. Then tunabonyeza kwenye huo mshale, itafunguka, itatuonyesha kwamba rangi mbalimbali ambazo tunahitaji kufill. Sasa unaanza kupita katika rangi ambayo unahitaji. Kama unahitaji nyekundu, unahitaji blue, unahitaji kadhalika na rangi nyingine ambazo zinaonekana hapo. Kwa hiyo kama utakuwa umeselect hii au nyingine, tunaweza kuselect humu kama unaziona nyingine zimepauka. Kwa hiyo yoyote ambayo utahitaji, mfano utachora hivi, kwa kinachobaki unakuwa umemaliza kuchora shape yako. Ukihitaji shape uihamishe uipeleke sehemu yoyote, unaona kasa yako ilivyo. Utakapohitaji kulihamisha hili shape, kuna kasa ukiweka humu inaonekana alama ya kujumlisha. Alafu una left click kwenye kasa yako, unaanza kumuvisha hii shape kwa kadri sehemu ambapo unakuwa unahitaji kuipress wewe. Hivyo ndio inakuwa ni namna gani labda ya kuinsert shape na kuchora. Lakini labda tuseme katika sehemu ya hii shape tunapokuwa tukajifunza kwamba zipo shape pia nyingine ambazo unaweza ukazitengeneza ambazo zinakuhitaji wewe labda kuzitengeneza shape mbalimbali. Tunarudi katika kipengele cha insert. Unaporudi unaona kwamba hapa kwenye kipengele cha shape zipo shape nyingine, tunayo shape kama mishale, tunazo shape nyingine kama ambazo ni pembe tatu. Mfano unaweza ukaklik pembe tatu, baada ya hapo unakuja unachora pembe tatu yako, inakuwa inatokea kwa namna hiyo. Ikishatokea kinachobaki ni kufill. Sehemu ya kufill ni mahali hapa ndio tunaweza tukafill shape yetu hapa. Ni sehemu ya kufill, tunachagua rangi ambayo tunakuwa tunahitaji. Kama tutahitaji hivi, tutahitaji hivi, unachagua rangi. Baada ya hapo unaweza ukazicombine sasa hii shape ambazo unakuwa umezitengeneza. Kwamba tumesema njia ya kwanza unaweza ukadrag hii shape ikaja ikaungana hapa, ni ambapo unakuwa unahitaji, au tukasema tuchore ni zile mifano za nyumba ambazo tulikuwa tukitumia kujifunza sana sana tukiwa watoto wadogo. Kwa hiyo mfano unataka kuchora shape tena nyingine, unaona alama bado ipo kwa sababu sijahama, japokuwa unaweza kurudi katika sehemu ya insert. Kwa hiyo tunaweza tukaamua labda tuchore ni kama kanyumba fulani hivi, kwa mfano kanyumba, unakuja katika hiyo sehemu ya shape. Hapa hivi unaona bado imeopen, nitakliki kwa sababu hii nyumba labda nahitaji niweke kama kimstatili fulani hapa kikamilike. Baada ya kuwa umeclick, utakuja mahali hapa afu ndipo uanze kuchora kama ni huo mstatili wako mwingine ambao unahitaji. Ukifika hapo ulinganishe kwa namna hiyo, unakuwa umechora shape yako ya namna hiyo. Ukihitaji kuifill labda kwa kara nyingine ambayo ni tofauti kabisa, utakuja uchague, ni kutegemeana na ambavyo unakuwa unahitaji. Kwa hiyo bado vile vile unaweza ukachagua kwa namna yoyote, labda tuwekee labda madirisha, bado unaenda pale pale kwenye insert, tunaenda katika sehemu ya shape.
Unachagua sasa mshale wote ambao unakuwa unauhitaji. Labda mfano umesema kwamba nahitaji labda niweke kamlango humu kwenye jengo langu, unaweka, unachora kwa namna hiyo, anakuwa kameingia. Kwa hiyo kinachobaki unaweza ukakatanua ukiwa kwa kufanya hivyo, ikaonekana ni kama kamlango fulani kwa namna hiyo. Wakabadilisha pia na rangi kwenye kufili, tumesema ndipo sehemu ya kubadilisha rangi inakuwa inaonekana hivyo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa GA Infotech, hivyo ndo namna ya kuchora kwa kutumia Microsoft Word. Lakini pia labda unataka uchore graphs mbalimbali kwa kutumia Microsoft Word, njia ni ile ile, tunaenda katika sehemu ya insert, unaenda katika sehemu ya shape. Baada ya kwenda katika sehemu ya shape utaselect kwamba ni kitu gani ambacho tunataka ukitumia. Labda tunataka tutumie kuchora labda kama kigraph fulani hivi, mfano wa graph. Utaenda sehemu ya hapo utaselect mshale wa unaoonyesha hivyo kwa mshale, afu utachora labda kwa sababu hii inahitaji iwe imegeukia hivi, utaichora kwanza kwa namna hii. Kinachobaki mstari wako unakuwa umeonekana kwa namna hiyo. Sasa mstari umeonekana, unaweza ukaudefine kwamba uwe na rangi nyeusi au uwe na rangi gani. Sasa shape, kuna sehemu inaitwa shape outline. Hii hapa ndio inatumika kwa outline mistari mbalimbali ambayo unakuwa umeitengeneza hapo. Sasa utaselect, uta outline kwamba mstari wako uwe na rangi na kadhalika. Au unaenda katika sehemu ya white, una hapo una specify mstari wako uwe na uzito wa kiasi gani. Hapo utaselect kama unahitaji uwe na uzito wa point 3 au kama unahitaji more zipo hapa. Lakini pia kama unahitaji dashed line unakuja hapo una select sehemu ya kuweka kama unahitaji dash, inatokea hivyo, mstari wako unakuwa kwenye dash kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwenye sehemu ya kuchora tunakuja hapa kwenye shape outline, utaenda uchague sehemu ambayo unakuwa unahitaji kwa namna hiyo, unakuwa weight yako hapo unachagua weight, lakini kala zake unaweza ukachagua kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukishamaliza kuchagua kwa namna hiyo, labda sisi tuchague, tutatumia dash, labda tuchague point yetu ya namna hiyo. Kama unahitaji ambao sio dashed, tunakuja kwenye hapa kwenye dash, tuna select mstari wetu, unarudi mwanzoni. Sasa mstari kwa sababu unahitaji labda nichore kama kigraph fulani, unaweza ukaurotate au ukaumuvisha kwa namna wewe ambavyo unakuwa unahitaji. Labda mimi huu mstari nataka uonekane kwa namna hii, umeona? Na kuna unabonyeza, unaenda hapa juu unaweka mstari wako. Baada ya hapo unabonyeza, una left click kwenye kasa yako, unaanza kumuvisha kwa kadri ambavyo unakuwa unahitaji. Mfano nimemuvisha hivyo, ukaurefusha kwa kushusha chini hivyo kipindi una drag. Baada ya hapo kinachofuata ni mstari wako unaweza ukamove. Ikishakuja alama ya kujumlisha kama hivyo ambavyo inaonekana, unaanza kumove mstari wako kwa kadri sehemu ambayo unakuwa unahitaji, unakuwa umehitaji kwa namna hiyo, kwa umewachia, utauchora kwa namna hiyo. Utaenda pia kama unahitaji mstari mwingine, unakuja labda unaunganisha hapa kwamba unahitaji uchore kama ni graph fulani hivi, utaunganisha utokee kwa namna hiyo. Ukishatokea, tunaenda kwenye ku shape outline, tutachagua uzito wake kama tulivyoona muda ule, utachagua labda tumechagua pointi 2, mstari wako unakuwa umeonekana. Kinachobaki ni wewe kuzilinganisha hizi mistari zako ambazo unakuwa umezichora. Nimesema unakuja hapo, ikishaonekana alama ya kujumlisha hapo ndipo mstari wako unaweza ukaudrag ukaupeleka sehemu yote ambapo unakuwa unahitaji kwa kubonyeza left kwenye kasa yako, unakuwa umemaliza kuchora. Inatokea grafu yako ya namna hiyo. Sasa inabaki shape nyingine kufili, ndio tutatumia sehemu ya insert. Kuna shape kwenye kufili utaselect, kuna za duara, kuna nandi, kuna hizi ndizo tunaweza kuzitumia. Labda hapa tunachora labda kama tunachora histogram, unaona unaweza ukachora kwa namna hiyo, inabaki wewe kuifit. Unaenda na select tena histogram nyingine, unakuwa unachora kwa namna hiyo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hivyo ndio namna ya kutumia Microsoft Word kuchora michoro mbalimbali. Ziko michoro mingi ambayo ukienda sehemu ya hapa insert unaweza ukachora tu katika sehemu ya shape michoro mingi ukaselect kuchora. Yaani tunaona kwamba iko michoro unaweza ukachagua tu ni kulingana na wewe ambapo unakuwa unahitaji. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuchora kwa kutumia Microsoft Word. Kumbuka usisahau kusubscribe, like, lakini comment, press notification. Masomo mengine mengi yako yanazidi kuandaliwa, yatazame kwa wingi, lakini share pamoja na wenzako. Tutajifunza programu hizi nao utaelewa zaidi. Comment, subscribe, share, tuwe pamoja. Asante sana.